Bella TV tuko hapa msibani kwa Mzee Pembe na tuko na mama yake na Monalisa, naye tutazungumza naye, amefika hapa msibani vile ambavyo amepokea msiba huu kwa namna yake. Shikamoo.
Marhaba, jambo. Tuko vizuri.
Pole kwa msiba huu.
Asante, pole yetu sote.
Sawa, sasa ningependa kufahamu msiba huu wewe binafsi ambavyo taarifa umezipata ulizipokeaje?
Taarifa nilizipokea kwa kweli si vizuri sana. Kwa muda kidogo nilichanganyikiwa. Kwa sababu taarifa za ugonjwa nilikuwa nazo, lakini nilikuwa nadhani tu ni itapita, kutegemea kama itakuwa ni kitu serious namna hiyo. Sasa nilipokuja kusikia kwa kweli nilishtuka sana. Na anyway, Mungu alimpenda zaidi.
Sawa, vile ambavyo ulikuwa unamfahamu ucheshi wake pindi ambacho alikuwa hai, alikuwa ni mtu wa namna gani kwa upande wako wewe?
Pembe alikuwa mchekeshaji sana, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuona unafurahi, ni mchangamfu saa zote. Yaani ni karakta ambayo yani tumeipoteza kwa kweli, ni mchangamfu mno. Alafu the way vitu vile ambavyo vilikuwa vinanifurahisha ni kwamba akiwa kama Pembe anakuwa kama Pembe, lakini akiwa kama Yusufu au baba mtoto au jirani yangu anakuwa ni tofauti kabisa, ni mtaratibu mno, yani mpaka saa nyingine ongeza sauti basi nikusikie. Lakini akishakuwa Pembe, anakishaivaa ile karakta ya Pembe, yani anachangamka vibaya mno. Kwa hiyo ni mtu mchangamfu kwa kweli.
Okay, katika tasnia ya Bongo Movie, katika tasnia ya comedy, mmepoteza mtu wa namna gani?
Tumepoteza mtu mmoja mchekeshaji, mtu mmoja mwenye kujiheshimu pia, na pengo lake sidhani kama litazibika, halitazibika kwa kweli, kwa sababu Pembe ni Pembe. Yeah.
Hata pata mtu wa kuziba pengo lake.
Amina.
Okay, chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Mimi napenda tu niwatie moyo familia waendelee kumshukuru Mungu, kwa sababu wanasema tushukuru katika kila jambo, kwa maana ndio mapenzi ya Mungu. Ni kweli inauma, lakini Mungu ndivyo alivyopanga. Miaka yake ya kutumika duniani imefika tamati, kwa hiyo hatuna budi kukubali na kushukuru Mungu tu. Lakini naomba Mungu ambaye ni Mungu wa faraja aendelee kuwafariji, wapite katika kipindi hiki kigumu kwa usalama na waweze maana kila siku uchungu hauishi, hata miaka mingapi hautaisha, lakini at least unapungua kidogo, basi kipindi hichi wapite salama. Mungu awatie nguvu.
Sawa, nashukuru sana.
Amen.